Mtazamaji, karibu tena katika makala mengine ambapo hii leo niko na wanafunzi tofauti kando na wale wa awali ambao nimekuwa nikiwauliza tu maswali kuhusu lugha shirafu ya Kiswahili kwamba je, wanakipenda, wanakimanya ama ni vipi? Na hii leo nimebahatika kupata rijali mmoja mwanamume hapa hivi barubaru. Vile vile niko na msichana mdogo sura kama malaika amekaa hapa kando yangu, atatueleza kama anapenda Kiswahili vile vile ama kazi yake ni kuja kusindikiza watoto na kisha kuondoka kikapu kitupu baada siku kuisha. Ujambo kaka?
Sijambo,
Utaeleza ukiangalia kamera pale, unaitwa nani, kidato kipi, shule ipi?
kwa majina naitwa Jimmy Kiarie kutoka Wangige Secondary,
Kidato cha ngapi?
kidato cha nne.
Anaitwa Jimmy. Yaani kuna mwanasiasa mwingine pia na pia mtajika hapa nchini Kenya, Jimmy Wanjigi, sijui kama anamfahamu. Na kule pembeni niko na mwanadada sura ya malaika, atatuambia anaitwa nani, kidato cha ngapi, shule ipi. Unaitwa nani?
Kwa majina ni Mercy Wambui kutoka kidato cha pili katika shule ya upili ya Wangige.
Ehe, vizuri sana. Kwa hivyo umewasikiza wanafunzi wote wana ujasiri wa hali ya juu na watatuambia je, kama wanakijua Kiswahili, wanakipenda Kiswahili ama ni vipi. Bwana Jimmy, wewe ni kidato cha nne sio?
Naam, naam.
Na unapenda somo la Kiswahili ama upendi?
Somo la Kiswahili nalipenda mno na kusema kweli ningependa kupita katika mtihani wangu wa kitaifa.
Kwa kuwa ni kidato cha kidato cha nne, unatarajia grade ipi upate ya Kiswahili kwanza, ya Kiswahili?
Kiswahili ningetaka nipate kitu C- hapo chini.
Yaani Kiswahili vile somo rahisi.